Nyie, tulieni basi.
Nini na wewe?
Sikilizeni.
Ugomvi mwanamke unaingiliaje?
Nisikilize. Kwa nini mnagombana? Yaani mkikutana tu vichochoroni mnagombana, baada kukaa na kudiscuss hili swala kwenye kundi, mnakuja mnakutana tu vichochoroni mnaanza kugombana.
Nagombana. Hujui mimi hujui nagombana au naenda wale wale.
Vipi? Hata mimi na wasiwasi na nyinyi.
Hivi Usina unataka nini? Nakuuliza unataka nini? Ambacho unakitafuta ni nini? Usina, wewe unanifuatafuata unanitafutisha nini?
Nataka sana nikuombe msamaha kwa sababu ni kwa ajili yote yaliyotokea.
Sasa wewe unanifuata kuniomba msamaha, unataka wanipige makelele kwamba mimi ninatembea na wewe, mimi niweke miaka 30, si ndio hivi? Eh?
Ila lakini ni waongo, sio kweli. Kilichofanya yaliyosemeka yote ni ya uongo.
Sasa je, utafutaje huo uongo? Katika vichwa vya watu utafutaje huo uongo? Tunavyomtambua mwalimu maisha yote, yani katika maisha ya mwalimu, mwalimu anaonekana kama role model. Mimi nimekuja Kimele kama role model wa sanaa. Nimekuja kwa ajili ya kuwafundisha sanaa, lakini sio ndugu zako na marafiki zako kuweza kunitangazia kwamba mimi kwa sababu nakuwa ninakupa kipaumbele cha ajili ya kupatia misingi ya sanaa kwamba mimi huenda ninatoka na wewe. Haileti maana. Mimi ninavyokuwa namuelekeza simbagui mtoto, simbagui mtu yeyote, lakini maneno ya nini? Usina, maneno ya nini? Sasa wewe yetu unakuja unanishawishi kwamba mimi nirudi kwa ajili ya sanaa. Nimfundishe nani?
Ila aliyosema sitafahamika tu, kwani ni ukweli? Aliyesema atafahamika.
Sasa inavyokuja kufahamika tayari umeshaniharibia CV. Kwani nimekuja Kimele mimi kwa ajili ya kupoteza muda? Nimekuja Kimele kwa ajili ya kutengeneza kazi. I saw your potential. Niliona vile ambavyo mnavifanya. Your potentiality. I wanted to advance your potentiality ili angalau kwenye sanaa muweze kufikia kwenye malengo. Sio masuala ya kipuzipuzi. Lakini kwa sababu vichwa vimeganda, vichwa vinakuwa na mawazo. Mr. Mahela kwa kuwa anampa kipaumbele, Usina amempeleka huku, amemwelekeza hiki, amemwelekeza, atakuwa anatembea naye. Hayo ndo mambo ambayo waga naua makundi ya sanaa. Watu wanakuwa na vipaji lakini wanashindwa kufikia malengo kwa sababu ya ile changamoto ya fikra mbovu za jamii.
Lakini basi tuwie lazi. Utusamee.
Mimi naonekana kama fedhea, a teacher by professional. Hey, ninakuja kuonekana fedhea? Usina, mimi ninakujua. Ulikuwa na matamanio mengi ya kufikia kwenye sanaa, lakini sio katika mfumo ambao tunaujua sisi. Mimi ninaonekana kwamba mimi ninavyokuwa naongea na wewe, ninavyokuwa nakupa kipaumbele na kuonyesha 1 2 3 au labda tuko kwenye mahusiano. Usina, sitaki kupata fedhea tena.
Skendo unazozisikia huko mtaani.
Kendo gani tena?
Wewe nasikia skendo kwamba unatembea na Mahela.
Mahela.
Mahela kiongozi wako Mahela. Uko wapi huko? Kwanza mwenzako hapa maneno yashakuwa huko mtaani, sijui nitaenda kujibu nini kwa baba wala kwa huyo mama. Hebu kwanza niambie kwanza, ni kweli ama ni uongo?
Wewe kuja kuambia taarifa nani?
Mdogo wangu, nijibu kwanza. Hayo maneno kwanza alioniambia, alionifanya nini, nitakwambia.
Maneno ni ya uongo.
Sema tunamwita tena ile alosema yote hapa. Useme maneno hayo ya uongo, mwenzako umenivua nguo huko, mwenzako natoka zangu hai hai naenda dukani kule na kuta maneno dada Keshu umesikia maneno fulani ndugu yangu, niambie kwanza ni kweli ama uongo?
Uongo dada, sio kweli. Hamna la kweli hata moja.
We
Mkonye mwenyewe nishavuruga. Naomba kibao. Sasa unakuja kuniambia bwana nipaukie, yani sio unifuate ustaarabu, unafika unanizalilisha mbele za watu hivi.
hivi
Tunakuwa kama tunavunjiana heshima. Tunakuelekea huko.
mtoto mdogo kama wewe unakuwa na stress kichwani za nini?
Mimi ndio nishakwambia, mimi nimemaliza.
Unakuwa wewe unakuwa na stress za nini? Maneno hayo unasikia huko yanakaribia kufika kwa mama. Sasa wewe tia kiburi kiburi, afike huko nionekane Rebeka sina akili.
Achana na mimi bwana.
Wewe shu. Shu, mimi nakwambia tena mdogo wangu shu wewe. Shu. Hii dunia hii wewe haya.
Afadhali nimekuona hapa wewe dada, maana baba ningekuadhilisha mtu mzima ovyo.
Sasa Zai, hivi una akili timamu wewe?
Ehe. Eh.
Unavyoniona mimi nitakaa nikamsemea Husna maneno mabaya kama hayo?
Hivyo una akili eti yao Husna anatembea na Mahela.
Ninazo akili.
Hivyo una akili wewe mdada wewe?
Mimi sijasema hayo maneno.
Kumbe nani?
Mimi sijasema hayo maneno.
Kumbe nani kama sio wewe?
Wewe tafakari katika kile kundi ile siku nani alikuwa analopoka maneno kama hayo?
Sio wewe.
Mimi na akili zangu timamu unavyoniona mimi kwa kuongea maneno kama hayo?
Kumbe nani? Kumbe nani aliyosema kama sio wewe?
Au unamtaka shoga yangu?
Tena kama namba ya dada ndio tena kama hata ujishikilie umenisikia?
Sema. Sema kama unamtaka. Sikiza nikwambie, yani wewe huwezi kunifanya chochote kinaweza nikakubali.
Ehe.
Hey!
Unataka kuumiza dada. Hivi.
Nyie, tulieni basi.
Bwana nini kwani?
Nini na wewe?
Sikilizeni.
Ugomvi mwanamke unaingiliaje?
Nisikilize. Nisikilize. Kwa nini mnagombana? Yaani mkikutana tu vichochoroni mnagombana, baadaye
Nagombana. Mimi ukaka.
Hujui nafanya nini?
kaa na kudiscuss hili swala kwenye kundi, mnakuja mnakutana tu vichochoroni mnaanza kugombana.
Hujui nagombana au naenda wale wale?
Vipi? Hata mimi na wasiwasi na nyinyi.
Wasiwasi gani?
Na wasiwasi na nyinyi kwa sababu ni mara zote nasikia tetesi kwamba nyinyi wanawake nyinyi. Nyinyi wanawake nyinyi ndio wenye hizo chokochoko.
Huyu
Suluhu ni kwenda kumwomba yule binti msamaha na nyinyi mkasameana tupate mafanikio ya kundi.
hivi wewe kaka, hivyo una akili? Hivyo una akili wewe? Sio nikwambie. Hivi mimi mtu mzima mimi nitoa kwangu hadi kwa yule binti useti Husna na tena
Hey! Mimi mtu mzima kabisa.
Shida mimi sitaki mgombane.
hapo ugomvi hauishi
Mkigombana maendeleo gani mnapata sasa?
Mtajua wenyewe,
wala
Faida gani mnapata?
mtajua wenyewe.
utajua wenyewe.
Kumbe nyinyi wanawake kwenye kundi letu ndio mna chokochoko za umbea sana.
Tena nitakuharibu.
Kama zipi?
Hapana. Mimi ili nitakaa nalo sambamba. Na nyinyi msipoomba msamaha, msipojaribu kwenda kwa yule mnaomshtumu, yule mtoto wa watu, naomba mkamwombe msamaha.
Hivi wewe,
Sasa mimi nitaombaje msamaha kwa maneno ambayo sijasema?
Najua hizi ni chokochoko zenu.
ngoja niangalie.
Kwa maneno ambayo sijasema.
Eti nitoe kwa zangu eti nitoe kwa zangu mimi.
Yaani mnakaa mnagombana, mnakaa mnagombana, baada ya kutafuta suluhu kwenye kundi letu liende sambamba tupate mafanikio ya kundi letu.
Mimi nasema hivi, neno langu la mwisho. Ili swala halijaisha.
Wewe kaka, sema kwa ujiangalie.
Ili swala hili amekwenda
Sikiliza,
Siwezi nikatoa miguu yangu mimi
kwa msamaha na nini?
Sophie, Sophie.
hadi kwa Husna. Wewe kaka, sio nakwambia kitu kimoja.
Sikiliza, sikiliza.
Ili swala ili alishelewa la kesho. Huyu bado naye bado yupo hapa.
Ishia hapo, usinyoshe vidole, hujanizaa. Hujanizaa dada.
Suluhu ni kwenda kujadiliana kwenye kundi, sio kukutana hivi vichochoroni kuanza kugombana.
He. Hapa mna sururu wala sururu.
Sasa mimi nasubiri hiyo siku kwenda kwenye kundi, hiyo ndo naisubiri.
Sipotezi muda wangu kwenda kwa Husna wala kwa Mahela huko. Hamna kundi wala nini.
Mimi unamwona huyu, unamwona eh?
Sawa, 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 sawa.
Si unamwona eh? Huyu ndo amesema, ndio maana nakataa kwenda.
Sawa, najua, sawa basi.
Ndio nishakwambia kwenda sienda mimi sijaongea. Kwa elimu sina muda wa kupoteza na nyie.
Muangalie umbea tu mwanamke mzima, muangalie vile. Lolote kunifanya na una lolote, mbea mkubwa wa mtaa wewe.
Oa.
Wewe naye kwa nini? Tena mata usiongee kwa sura maana ni nitakuzibua.
Alafu umesikia? Sikiliza.
Ehe, shida yako ni nini?
Kitu ambacho ninakielewa mimi, wewe ni mmoja wapo na unajulikana kwa Blaza Mahela.
Wacha wewe. Unajilimbwa sasa unaonekana.
Kwa hayo yote unapata faida gani? Faida gani unaipata?
Hivi wewe kaka hivyo yani una akili sasa eti yani sitakwambia hata sijui kama nikwambiaje kaka.
Niambie vyovyote vile, lakini wewe ni muhusika.
Hivyo una akili wewe? Ndio, kaka mimi ndo Musa haya kwani wewe inakuma nini?
Sio vizuri.
So vizuri nini? Unaenda kwanza hata usipatie maisha yangu uone.
Dada, nakuheshimu.
Jaribu kwanza, jaribu.
Kuheshimu.
Hem kaniangalie nipige.
Nakuheshimu. Alafu tunakutunzia siri sana, tunakutunzia siri wewe.
Jaribu kama unaniweza. Kazitoe.
Chokochoko acha dadangu.
Mama yangu, yani mimi mwenzako kwambie.
Acha chokochoko.
Hey!
Kile lengo letu ambalo nani tumelifuata pale.
Hivi
Wale ni binadamu, achana nao. Lazima utasemwa popote pale utasemwa.
na mimi ni binadamu. Maana mimi ni binadamu.
Ndio, achana nao.
Hasa lengo gani ambalo tutafikia kama tunachafuliana, tunatangazana chafu?
Ila tupeleka pale.
Hivi unadhani hii sanaa kweli inaweza kaendelea?
Itaendelea ndio.
Kama sasa tu kumshuku baba wa watu. Si kama mwalimu wetu yule.
Ndio.
Anaweza akavunjika moyo. Ndio fikiri anaweza kutufundisha tena.
Ataendelea. Mimi nakushauri achana nao, wale ni binadamu, lazima kwenye kitu chochote lazima binadamu hawapendani. Achana nao tu. Yaani popote utakapoenda lazima usemwe. Kwa hiyo achana nao.
Binadamu lakini wale wanakila, yaani wamezidi. Yaani ninachotaka mimi kukomesha huu unafiki.
Wewe mimi nimekushauri achana nao. Kama utanielewa rafiki yangu, achana nao. Husna. Binadamu ndivyo walivyo. Sasa unataka kufanya nini mdogo wangu?
Maana wananitafuta chokochoko.
Hebu niambie. Wewe achana nao, mimi nishakushauri achana nao.
Wi.
Wa.
Ah, Mrs. Mahela.
Achana nao wale binadamu. Husna, acha kwenda. Mimi nakwambia acha kwenda.
Umeona dharau zao? Umeona dharau zao?
Utatafuta balaa, acha kwenda, nishakwambia.
Sio balaa.
Hiyo ni ushauri wangu, nisikilize mimi mdogo dada yako. Nisikilize mimi, achana nao wale.
Kuna kitu anakitaka.
Kama utanisikiliza sawa.
Mimi ngoja niende narudi.
Hamna, yani nakwambia hamna kwenda.
Nakuja sasa hivi, subiri. Nakuja sasa hivi. Subiri, narudi.
Sitaki uende. Utaenda kutafuta balaa huko Husna.
Tatu tatu nakuja, wewe niachie kwanza.
Naomba unielewe. Nenda, utajua mwenyewe. Mimi nishamaliza. Husna, acha kwenda nakwambia mdogo wangu. Husna, sirudii tena. Utakayoenda kukutana nacho huko utajua mwenyewe.